Wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh ambao ni kitovu cha biashara jijini Nairobi nchini Kenya wanalalamika kupata hasara kubwa, kwani walitarajia kuwa na faida wakati huu ambapo waumini wa Kiislamu wanajitayarisha kwa sherehe za Idi. Kwa kawaida biashara huimarika sana katika mtaa wa Eastleigh wakati wa sherehe za Eid, lakini mwaka huu hilo halitawezekana kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi umekuwa kitovu cha kibiashara, ila sasa itasalia kufungwa baada ya kurekodi maambukizi ya juu ya virusi vya korona. Uamuzi wa serikali kuifunga eneo hili ambalo wafanyabiashara huvuna sana hasa msimu wa Eid na pia sherehe za Christmas. Mwaka huu wafanyabiashara wanalia sana, kwani sio tu Wakenya hununua bidhaa zao bali pia wateja kutoka mataifa ya nchi jirani.
Watu walikuwa wanataka, for example, Mombasa, wanakuja huku kununua manguo, saa haiwezekani. Wengine out of the country from Kenya, wengine wanatoka TZ, Uganda huko wanakuja huku Eastleigh kununua nguo. Still bado kuna manguo zimefungwa huko, haziwezi letwa huku nini Eastleigh juu ya hii lockdown.
Wafanyabiashara walikuwa na matumaini kuwa serikali huenda ikatangaza kufunguliwa kwa mtaa huu, lakini agizo la muda zaidi kuongezwa limewavunja moyo.
Kwa sababu saa kama huu ndio inafaa kuje mzigo tuuze Idi. Hata raundi hawakuja nguo mzuri hawana, watu naye hawakukuja, sio wengi. Kwa biashara imetu affect sana, hata biashara, hata wakazi wa nguo, hata wa viatu.
Saa hii suku ya nini ya nguo funga funga tu, lakini suku yangu hakuna biashara, suku yote hakuna biashara. Hii na hii sio biashara hakuna.
Ni eneo ambalo linategemewa sana kwa shughuli nyingi. Sio tu wafanyabiashara wanalalama kutokana na biashara kudorora, wanaofanya kazi katika maduka tofauti wanahisi kuwa kufungwa kwa mtaa huu hasa msimu wa Eid umewakosesha fedha za kujimudu kimaisha.
Huu ugonjwa umetuangamiza pia sisi kimfuko, kwa sababu maana yake ni nini? Venye tulikuwa tumeajiriwa, mwajiri wetu hana hela ya kutulipa, maana makastoma hamna. So inabidi sisi wenyewe kama tumeeleza tukae nyumbani, tunakaa nyumbani bila chakula.
Wakazi wa mtaa wa Eastleigh pekee ndio wanaruhusiwa kutangamana na kuendelea na shughuli zao za kawaida katika mtaa huu. Hata hivyo, idadi ndogo ya watu ambayo imeshuhudiwa mwaka huu imetokana na masharti yaliyowekwa kukabili ugonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.